Haihitaji maombi, haihitaji upako, kanuni. Kwa hiyo msingi pia unamaanisha kanuni. Sasa ndoa ya Kikristo ina kanuni zake. Ndoa ya Kikristo sio sawa na ndoa zote. Kwa mfano, kwa mujibu wa serikali kuna ndoa aina kadhaa. Kwa mfano, kuna ndoa ya kiserikali. Ndoa ya kiserikali ni watu wawili tu mnakokotana, mnakwenda kwa mkuu wa wilaya Bomani, mnasema kuanzia leo sisi tumeamua. Halafu ninyi wawili bila baraka wazazi, bila yoyote, mnapewa haki yenu ya kikatiba. Na mnapewa na cheti na ndoa ni ndoa kabisa na imethibitishwa na serikali, lakini ni ndoa ya kiserikali. Unanielewa? Ndugu zetu Waislamu kuna ndoa kadhaa wanazo. Moja hapo inaitwa ndoa ya mkeka. Wanaangalia umekaa na mtoto wao siku nyingi tu umekaa, siku moja wanakuvizia na shehe. Wanakuja na mkeka, wanasema kaa chini, mshike mkono. Shehe anasoma dua, kwa heri. Hiyo nayo ni ndoa. Ndoa ya nini? Ya mkeka. Ndoa ziko nyingi. Sasa mimi nikisema nizitaje tutakesha. Nyingine zinaitwa ndoa za mimba. Yaani mlikuwa mnacheza cheza na mwenzako, alafu ghafla ukagundua kumbe mchezo umekaribia kufanya baba na mama. Alafu mkasema hili tuepuke aibu kabla hajagundua tunaoana. Hiyo nayo inaitwa ndoa, inaitwa ndoa ya mimba. Ziko ndoa nyingi. Kuna ndoa za mishahara. Unasema mimi nimeajiriwa, ninapata 500,000. Nimempata mwenzangu anapata 600,000. Tukiunganisha tunajenga haraka. Mnaoana. Ni ndoa ya mshahara. Kama ambavyo kuna wachungaji wa mshahara, kuna ndoa za mshahara. Mtajenga haraka lakini ndani hamna amani. Nyumba zitakuwepo, magari yatakuwepo, unaweza ukakopa mkakopa wewe, huyu akakopa milioni 20, ukakopa ngapi, mkawa na magari, mkawa na nyumba ndani ya mwaka mmoja tu. Ila ngumi zake pia si nyepesi. Ni ndoa ya nini hiyo? Ya mshahara. Kuna ndoa za shinikizo la wazazi. Baba na mama wanagundua kijana wao anaelekea miaka 42 na hajawahi kuleta yeyote nyumbani. Mama anasema kama una 42 mimi na 68, unataka nife bila kuona wajukuu? Kijana anasema mama, hilo jambo ni dogo sana. Nipe tarehe. Mshahara ninao. Au wazazi wanamwambia sisi tunakutolea ni mahari kabisa. Kwa hiyo anaamua kuoa ili mama asife bila kuona wajukuu. Inaitwa ndoa ya wajukuu. Ziko nyingi. Yaani tatizo ni kwamba ukiona pete unafikiri zote zimepatiwa. Kuna ndoa nyingi za ovyo, sababu nyuma yake za kuchekesha. Kuna ndoa za maono, maono ya usingizini. Kijana mmoja amekula maharage yake, ameshiba na hajawahi kuona biashara ya kufanya, ajui Mungu amemuitia kufanya nini, lakini anaamka anakuja anasema Mungu amenionyesha nikakuona kwenye maono ya saa 9 na robo ukiwa umevaa shera na mimi nashuka kutoka mbinguni namna hii kama shetani. Nimejiridhisha Bwana amesema wewe ni wangu. Na huyu naye yuko desperate kuolewa, anasema itakuwa ni Bwana bila shaka. Kabla hajakwambia maono haya ni ya Bwana, wewe pia lazima muulize, umewahi kuyajaribu kwenye nini? Je, una biashara ambayo ilitoka kwenye maono? Una elimu ambayo ulijua cha kusomea kabla ya kwenda chuo? Hajawahi. Mengine yote ya maisha hajawahi kuona. Anataka aanze kwa kukuona wewe mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sikatai kwamba Mungu anasema, sikatai kwamba Mungu anaonyesha watu, ila hizi hujuma zimekuwa nyingi. Kwa hiyo watu wamekuwa na ndoa za tumeonyeshwa. Baada ya muda unashangaa hawa wameachana. Mtu alisema Mungu aliniambia, Mungu alinionyesha kabisa. Wanamwambia jamani, tunavyoona wewe na huyu hamwendi. Hamna, mimi ninamjua Mungu wangu. Mimi najua Mungu anavyoongea. Okay, nendeni. Baada ya muda wamerudi. Huyu mmoja anaishi kwake, huyu anakwenda kule. Ndoa imevunjika. Sasa baadaye unauliza ni nani alikuonesha mwanzoni? Sasa akili zinarudi, anasema nafikiri ilikuwa Shibe.
Kwa hiyo hapa anaeleweka sasa kwamba chanzo cha haya yote ni nini. Au mwingine anasema ni tamaa zangu mwenyewe. Kwa hiyo kuna ndoa zimejengwa kwenye msingi huu na zimekufa. Asilimia naweza nikathubutu kusema kati ya watu 10 waliodai wameona, nina uhakika 6 zimekufa. Kwa sababu kuona sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Kinahitaji uwezo wa kupambanua roho, uwezo wa kupima. Kwa sababu inapokuja ishu ya kuona, si Mungu tu anaonesha watu, hata shetani anaonyesha watu. Maandiko yanasema kisha shetani akamtwaa Yesu akamweka juu ya mlima mrefu, alafu akamwonyesha, sema akamwonyesha, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu ndani ya dakika hii. Ingekuwa chapu hiyo dakika moja, unasema ni maono yani ya ghafla, picha ya kiungu. Kaoneshwa na nani? Shetani naye anaonyesha. Unawezaje kujua? Issue sio kuona, ni general rohoni, lakini baada ya kuona unakagua mambo kadhaa na kuonyesha huyu ni shetani, huyu ni Mungu. Sasa kama hujui, issue sio kuona, utaona, ila ulichokiona baadaye utagundua haikuwa yenyewe. Nafikiri mnanielewa sasa. Ndio maana mimi ninapokuja swala la kuoa na kuolewa, ninaamini sana kwenye hekima kuliko maono. Mimi ninaamini kwenye hekima ya Mungu kuliko maono na ndoto. Kwa sababu ndoto, Biblia inasema ukiwepo unabii utabatilika, ikiwepo nini? Zikiwepo ndoto zitabatilika. Kitu pekee ambacho hakibatiliki ni neno. Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini maneno yangu. Sasa kuna mwongozo wa neno wa kupata mke sahihi, kuna mwongozo wa neno wa kupata mume sahihi. Kwa nini usubirie ndoto? Ndoto inapaswa kuja kuconfirm neno, sio kupishana na neno alafu kakomana na ndoto, kakomana na maono. Kwa ziko ndoa za maono ambazo zimefariki, japokuwa wako waliopatia hadi leo, ila ni wachache. Nimekwambia kwenye 10 ni 4 au 3 au 2, waliobaki wana maelezo marefu ya kutueleza. Aina nyingine ya ndoa inaitwa ndoa ya kikusudi, the purpose driven marriage. Ndoa ya nini? Ya kikusudi. Ndoa ya kikusudi ni ndoa ya namna gani? Ni ndoa ambayo mtu kwanza muhusika, kabla hujahangaika kuolewa au kuoa, unajitafuta wewe kujua umebeba nini ndani yako, unataka kuwa nani, ni nini ambacho unataka maisha yako yaitwe. Halafu kutokea hapo unaangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kama unajifahamu ni rahisi kumfahamu anayefanana na wewe. Si kama unanielewa? Ni rahisi kumjua anayefanana na wewe kwa sababu wewe unajifahamu. Kwa ndoa nyingi sisi hiyo shura hatukupewa, hasa makanisa ya kiroho. Mchungaji anaweza akaja, mchungaji akakusuggestia kabisa, mimi nafikiri huyu atakufaa. Pia mchungaji tu ameona binti wa watu amekaa muda mrefu bila mtu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Mungu inasema Mungu alimfanyia Adamu msaidizi wa ku. Sasa unajuaje anafanana na wewe wakati haujijui unafananaje? Umeelewa sasa? Ili ujue anayefanana na wewe lazima ujijue unafananaje. Kwa ile kufanana naye sio sura, sio rangi, kwamba awe Mwafrika mwenzako, awe Mnyambo mwenzako. Enzi hizo tunakuwa kule Kagera kulikuwa na ubaguzi wa kuoa watu wa nje ya Kagera. Sasa naongea sasa hapa sina undugu kwa sasa. Tulikuwa tunaambiwa usioe watu wa makabila mengine, wanaitwa Abanyamahanga. Yaani watu wa mahanga mengine huko. Usije ukaoa hao. Oa Mnyambo mwenzako, mwe mnasengenya watu kwa Kiruga. Sasa lengo lilikuwa ni zuri, lakini dunia ya sasa imebadilika. Kwa mjibu wa Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 8, Yesu ameokoa watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, amewafanya kuwa familia. Kuna mwaya amejaa Roho Mtakatifu na anajua kusudi lake, anaoa Mnyakyusa aliyejaa Roho Mtakatifu anayejua kusudi wanayeendana, na pamoja wanakimbia kwenda kwenye hatima yao. Sasa hivi mambo ni mepesi kidogo kuliko zamani. Zamani ilikuwa haiwezekani. Unaleta Msukuma Unyakyusani. Wewe Wanyakyusa wameisha. Basi umekosa hata mdali. Unanielewa lakini?
Yaani una Mbeya yote umekosa mtu. Mbeya nzima Wasafu haujawaona. Walau. Nakuja na Msukuma wa Mwanza. Lakini sasa hivi watu wanaelewa na maisha ni mepesi. Mimi ni mfano. Mimi ni Mnyambo, mke wangu ni Mnyakyusa wa Kimeru, mama Mmeru, baba Mnyakyusa, mimi Mnyambo, watoto wetu ni Wanyambo wa Kinyakyusa na Kimeru. Na nielewa sasa. Na maisha yanaenda. Hajawahi kuomba msaada wowote wa ngumi. Huu ni mwaka tunaenda mwaka wa 9 ikifika Januari. Wazazi hajawahi kuwaomba watusaidie watusuluhishe. Hatujawahi. Hatuna mchungaji yote ambaye kupata kesi yetu, kwa sababu tumeunganishwa na kusudi. Kabla ya kuoa na kuolewa tulijitafuta. Mimi nikawa najua nataka kuwa nani na tunaelekea wapi na mtu yupi nikienda njia moja na yeye tunafika. Kwa hiyo haikuwa kwanza sura, haikuwa kwanza umbo, haikuwa kwanza elimu, haikuwa kwanza familia yao ina hela. Nyie hayo ndo mnayaangalia kabla ya kusudi. Baadaye unagundua hela zipo lakini amani haipo. Shule ipo lakini kiburi nacho kipo. Si kama unanielewa? Sasa ndoa ya kusudi unaanza kujipata wewe, unajitambua wewe ni nani, umebeba nini ndani yako, unataka kuwa nani. Na watu wengi kwenye swala la kujua unataka kuwa nani, wengi huwa mnafikiri heti ni jambo gumu. Sio gumu. Hakuna kitu rahisi kama kujua wewe ni nani. Leo nikusaidie wewe. Hauwezi kuwa na kiu ya biashara wakati ndani kuna injili. Haijawahi kutokea. Nakupa mfano, yani mimi hapa hata unipe bilioni 10 au 100 uniambie anza biashara, mtaji huu hapa, nitaferi, yani nitashindwa. Sio kwa sababu mtaji haupo au akili ya biashara sina, lakini kiukweli hilo sio jambo linalogonga kwenye moyo wangu. Hiyo milioni 100 utakuta nimejengea makanisa. Nitakwambia nimepata business idea ya kujenga makanisa na kuinua wachungaji wengi. Baada ya muda italipa. Hii biashara itadumu hata miaka 1000 Yesu akichelewa. Nina uwezo wa kujenga aina hiyo ya biashara pekee. Ila hii ya kurudisha hela haraka siwezi. Ila kuna mwingine hapa ulipo.